Hawa wengine wote mnaona wamekwama. Wamekwama. Mimi nataka kwanza tuhakikishe tunapoongea na viongozi, kiongozi ako macho na anasikia, kama vile Deputy President mlipokuwa mnaongea alikuwa na note. Mimi nawaambia yule mzee, mimi nilikuwa nimekwama huko. Akiongea spika wa kwanza mpaka wa mwisho yeye amelala. Akiamka ndo anawaambia kumepambauka, maanake alikuwa amelala. Kwa hivyo mimi nataka tu engage mtu ambaye anatusikia tukiongea na akiongea pia tunamsikia, si ndio? Katika maboma yetu wazee wanabaki kuwa washauri na wenye sisi tunawaheshimu kama washauri. Kwa hivyo yule mzee, vijana tumpeni nafasi yake, abaki kama mshauri, na kiti cha urais tupee naibu wa rais. Nyinyi vijana ndio wa kuambia wazee nini cha kufanya, kwa sababu number one, sisi vijana ndo tunaenda mikutano. Zile rali zinajaa, hazijazwi na wazee, ni vijana, si ni kweli? Wale wanaotumiwa vibaya na wale viongozi wabaya kurusha mawe si wazee, ni vijana. Wale wamedominate social media ni kina nani? Ni vijana. Kwa hivyo sisi vijana ndio tunafanya uamuzi wa hili taifa, na sisi ndio tutaamua nani atakuwa rais wa tano wa jamhuri yetu ya Kenya. Na tayari vijana wote katika taifa letu la Kenya, wakiwa vijana wa Narok County wako ndani, wanajua rais wa tano wa jamhuri yetu ya Kenya ni William Samoei Ruto. Na yeye amesema hawezi kutembea na serikali atakayoiunda hawezi kuiunda peke yake bila vijana kuwa ndani kumsaidia kuiunda na kuipanga baada ya 2022. Wale ambao wanatuambia kuhusu William Ruto hajafanya hii, hajafanya ile, waambie sisi ndo tunamjua. Maneno ya Mau alisettle, weka tiki hapo. Stima zimeunganishwa hapa. Tuliambiwa ilikuwa ni watu 38,000, sasa zimefika 90 na kitu. Weka tiki kuhusu William Ruto. Makanisa yanajengwa, weka tiki hapa. Kina mama wanafanyiwa michango kujiinua hapa, eka tiki. Hivi ndivyo alivyo. Haya, muambie kabisa mabasi ya shule yananunuliwa, weka tiki. Ndio mtu ambaye amehakikisha ameleta chama chenye sura ya kitaifa, weka tiki hapa. Ndio mtu ambaye huyu hazungumzii maneno ya kwamba ati anataka wale watu walio na uwezo peke yake, anahusisha kila mmoja katika taifa letu la Kenya, hata wale ambao hawana uwezo. Eka tiki. Huyu ndio ako na ajenda ya uchumi, bottom up economic model. Haraka weka tiki mwalimu hapa. Sio imetosha?